Sasa tuelekee kaunti niliyozaliwa ya Kericho ambapo Gavana Erick Mutai kwa mara nyingine anakodolea macho uwezekano wa kutimuliwa baada ya ilani ya hoja ya kumng'atua kuwasilishwa bungeni tena hii leo. Ilani hiyo ikimlaumu Gavana Mutai kwa makosa matano likiwemo utumiaji mbaya wa mamlaka yake kama gavana. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, hii ni mara ya pili kwa Gavana Mutai kujipata mashakani baada ya hoja ya kumuondoa kutupiliwa mbali na bunge la Seneti mwaka jana.
Miezi 9 baada ya kuepuka kikaango katika bunge la Seneti, Gavana wa Kericho Erick Mutai amejipata mashakani tena baada ya notisi ya mswada ya kumng'atua afisini kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Kericho Jumatano. Katika hoja hiyo iliyowasilishwa na mwakilishi wadi ya Soin Sigowet Kiprotich Rogony, makosa matano yaliorodheshwa ikiwemo ukiukaji wa katiba, ukiukaji wa sheria pamoja na matumizi mabaya ya mamlaka. Mutai akiwekewa lawama kwa kukiuka sheria za zabuni ambapo kima cha shilingi milioni 39 chini ya mradi wa Equalizer Kazi Mtaani zililipwa kinyume na sheria.
Sitting today being Wednesday,
Vilevile, gavana huyo anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya shilingi milioni 351 fedha za ukuzaji wa kilimo ambapo wakulima kutoka wadi zaidi ya 10 hawakupokea fedha hizo.
The evidence in support of the motion is set out in number 1, my affidavit in support of the motion duly sworn in on 5th of August 2023, Roman number 2, 2025. Roman number 2, the exhibits are next to my affidavit in support of the motion.
Madai mengine yanamkodolea macho Mutai ni kushindwa kueleza kinagaubaga matumizi ya zaidi ya shilingi milioni 13 zilizochangwa baada ya ajali ya eneo la Londiani mwaka 2023 ambapo watu 53 walifariki na wengine zaidi ya 30 kuumia.
We shall be communicating on the other issues as envisaged by the standing order, more so on matters of public participation and even giving the governor who is accused the right to be heard.
Oktoba mwaka jana, Gavana Mutai aliepuka kung'atuliwa afisi baada ya bunge la Seneti kumwokoa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.